Mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba polisi katika eneo la Muguga, kaunti ya Kiambu, wamemkamata mshukiwa mmoja aliyevamia nyumba ya mwanamke mmoja na kumdunga visu pamoja na mpenziwe. Uchunguzi zaidi unaendelea, mshukiwa huyo wa miaka 43 akisubiri kufikishwa mahakamani.
Ni kisa ambacho kimewaacha wengi eneo hili la Muguga lililoko eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu na maswali mengi. Mwanamke mmoja na mpenziwe waliokuwa wakiishi katika nyumba hii wakiwa wamejeruhiwa baada ya kuvamiwa na kudungwa visu na mpenzi wa mwanamke huyo wa zamani.
Ni mzee mmoja waliachana na bibi yake anaitwa Kimani, waliachana na bibi. Sasa bibi akatoka kwake akakuja akarenti nyumba hapa Kiambaa. Bwana amemtime asubuhi akienda kazi, akamsukuma akakuja na yeye huku kwa mahali amerent, akamdunga ndunga na visu na yule jamaa walikuwa na yeye kwa nyumba.
Majirani nao wakisema walisikia mayowe yaliyokuwa yakitaka usaidizi na kuitikia kwao kwa wito huu kulimfanya mshukiwa kujifungia kwenye nyumba hiyo na kushindwa kutoroka eneo la mkasa. Waathiriwa hao walipatikana wakiwa na majeraha mabaya, wakilazimika kukimbizwa hospitalini Thogoto kwa matibabu.
Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCEA Thogoto ambako anaendelea na matibabu.
Mshukiwa naye akikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muguga. Uchunguzi zaidi unaendelea huku mshukiwa akisubiri kufikishwa mahakamani.
Na DCIA ambaye tuko naye hapa anaendelea kurecord statements za hawa wale waliona tukio likitokea.
Haya yakijiri, waziri wa masuala ya kijinsia Aisha Jumwa amekashifu vikali mauaji dhidi ya jinsia la kike kufuatia ongezeko kwa idadi ya mauaji haya wiki iliyopita. Aidha, waziri huyu ameitaka asasi za usalama kuharakisha shughuli za uchunguzi ili waliohusika na mauaji haya wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Sheila Chelangat, Runinga ya TV4.